Yo, it's me Bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii yote, yani inaongelea Instagram, TikTok, kote huko. Ukiwa nami yule yule na si mwingine ambaye nakuletea habari za kiburudani hapa ndani ya TNC TZ. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ukisubscribe utaweza kujipatia maswala yote ya kiburudani yanayoendelea mitandaoni na kwingineko. Sasa ukipita pale kwenye mitandao yetu ya Instagram na TikTok pia usahau kutufollow, maana kutakuwa kuna updates mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusu masuala mazima ya kiburudani. Story iliyokuwepo leo ni huwezi jua kesho yako, unaweza ukaamka au huwezi ukaamka. Kwa nini nimeanza hivyo? Unatakiwa umuombe sana Mwenyezi Mungu na uombe dua sana kwamba akufikishe kesho, yaani uweze kuamka, na hata kama asipokufikisha kesho ukaweza kutangulia mbele ya haki, basi unachotakiwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe katika moja kati ya watu ambao watakaoingia peponi na sio motoni. Nimeanzia huko mbali kwa sababu mwigizaji wa Hollywood Val Kilmer anayejulikana kwa majukumu yake kama Batman. Nadhani nikiongelea Val Kilmer walio wengi hawawezi wakamjua, lakini nikisema Batman walio wengi watakuwa wanamjua. Katika Batman Forever na Jim Morrison katika The Doors ameaga dunia. Aliigiza pia katika movie inayoitwa The Doors ambapo mule aliigiza kama Jim Morrison, lakini katika Batman Forever aliigiza kama Batman. Sasa ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 65. Kilmer alifariki Jumanne jijini Los Angeles kutokana na nimonia kama ilivyothibitishwa na binti yake Mercedes Kilmer. Kilmer aligunduliwa kuwa na saratani ya koo mwaka 2014, lakini baadaye alipona. Upasuaji uliathiri sauti yake na kupunguza kasi ya kuigiza, lakini alirejea tena mnamo mwaka 2022. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Val Kilmer, maana ni moja kati ya watu ambao walifanya movies ziwe bora, ziwe na ubora wa hali ya juu. Batman ameweza kuigiza katika movies ambazo ni kali sana, ambayo ikiwemo ni Batman yenyewe, ukiachana na The Doors. Kama ulikuwa hujaitizama The Doors, nilikuwa nakushauri uende ukaitizame The Doors. Aliigiza kama Jim Morrison humo ndani, ameweza kutangulia mbele ya haki. Na hiyo ndio ilikuwa moja kati ya update yetu kwa siku ya leo. Batman ameweza kutangulia mbele ya haki. So tunarudi tena pale pale, huwezi jua kesho yako kama utaamka au hautaamka. Kama aliweza kupambana na maradhi makubwa, saratani ya koo, lakini akaweza kupona, lakini akaja kufa kwa maradhi ambayo ya kawaida kabisa, ambayo yanaonekana ni nomo kwa upande wa walio wengi. So ulikuwa nami Bin_Yusuf23. Usahau kumwomba sana Mwenyezi Mungu siku inayofuata uwe unaamka na kuendeleza majukumu yako kama kawaida. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ukisubscribe utaweza kujipatia updates mbalimbali za kiburudani kupitia hapa hapa TNC TZ. Usahau pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TikTok na Instagram. See you until the next time.